Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabia Nchi, ambapo mimi na Tanzania tuna kibali cha kushiriki kama makamu mwenyekiti wa jopo hilo, inasema kwamba ongezeko la joto duniani tayari limezidi nyuzi joto, limefikia nyuzi joto 1.1 ukilinganisha na kipindi cha mapinduzi ya viwanda. Kwa hivyo hilo ni ongezeko la nyuzi joto 1.1 kwa wastani. Lakini taarifa ya mwaka huu ya Shirika la Hali ya Hewa Duniani inaonyesha kwamba mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wenye joto zaidi katika historia ya dunia, na ongezeko la joto lilifikia nyuzi joto 1.4. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inaendelea kufanya tathmini, na taarifa yetu pia ilionyesha kwamba mwaka 2023 joto liliongezeka kwa takriban nyuzi joto 1.0. Kwa kifupi ni kwamba kama shughuli za kibinadamu zitaendelea kama zinavyoendelea bila hatua kubwa za kupunguza gesi joto na kuimarisha matumizi ya teknolojia, basi joto litaendelea kuongezeka kwa kasi, na ifikapo mwaka 2030 mpaka 52 basi linaweza likazidi nyuzi joto, ongezeko la joto likazidi nyuzi joto 1.5. Sasa kwa hapa kwetu Tanzania pia kama nilivyosema, maeneo yote takriban tunaona kuna ongezeko la joto. Maeneo mengine katika dunia kasi inaweza kawa kubwa zaidi, lakini kwa ujumla dunia nzima tunaona kuna ongezeko la joto. Tafsiri yake ni katika mifumo ya hali ya hewa kwa jumla yake, kwamba kutokana na ongezeko la joto unaona kwamba kumekuwa na ongezeko la matukio ya hali mbaya ya hewa. Nafikiri wengi tunakumbuka kwa namna ya pekee mwaka huu mwezi April mpaka Mei tulikuwa na vimbunga, kimbunga Hidaya na kimbunga Iyari, ambapo mamlaka iliweza kufanya tathmini na ufuatiliaji wa karibu na kutoa taarifa zake mapema. Lakini hii ni pia kiashiria au inasababishwa pia na ongezeko la joto duniani. Kwa hivyo idadi na ukubwa wa matukio kama ya vimbunga na mvua kubwa itaendelea kuongezeka kadri ambavyo joto linaongezeka. Na ndio maana sasa unaona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuwekeza na kuimarisha huduma za hali ya hewa katika miundombinu, lakini pia na wataalamu ili kuweza kukabiliana na hayo ambayo nimeyazungumza.